Utayashinda kwa jina la Yesu. Ninajua majaribu yanakusubiria katika mwaka ule, lakini utayashinda kwa jina la Yesu. Wengine wanasubiria kazi yako iyumbe yumbe, lakini ukiwa na Yesu haitayumba kwa jina la Yesu, haitayumba kwa jina la Yesu. Wengine wanasubiria familia yako waone ikisambaratika, waambie watangoja sana. Kama mwaka huu umeshinda, hata mwaka kesho utashinda. I'm just smelling success next year. Hallelujah. Nasikia manukato ya ufanisi kwa washirika wa Karama mwaka ujao. Amen. Na ile ninaomba kwamba mwaka kesho maisha yako yasibakie kuwa yalivyo. Usisikilize watu, wewe sikia yale nakwambia, maana yale nakwambia ni mambo ya rohoni. Mwaka kesho naona ukifanikiwa, mwaka kesho naona ukisonga mbele, hautabaki vile ulivyokuwa. You will prosper next year. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Katika ile miezi 12 yenye iko mbele yako, Mungu anaweza fanya kitu watoto wakabaki vinywa wazi, lakini ni kama hautaasociate na watu wa midomo mibaya. Amen. Sasa next year kataa kabisa kusengenya watu. Ambia Mungu, mdomo yangu ninaweka sellotape. Sitasengenya watu. Bwana asifiwe. Sitasengenya kanisa. Sitasengenya washirika wenzangu. Kile nitafanya, nitatubu katika maombi. Haleluya. Usiangalie ndugu zako, usiangalie dada zako, wewe angalia Mungu. Amen. Angalia Mungu anasema nini. Angalia Roho anazungumza nini na maisha yako. I want to assure you, kuna makubwa Mungu amepanga next year. Listen. Mungu aliambia Yoshua, hii mataifa mumeyamiliki, haya ni madogo, lakini kuna mataifa mengine nitakalo myamiliki. Let me tell you, hiyo umepata mwaka huu ni madogo, ile imekungojea mwaka kesho ndio mambo makubwa, lakini itategemea na kama utaendelea kushirikiana na Mungu. Mungu aliyekusaidia mwaka huu anaweza kusaidia pakubwa mwaka kesho. Endelea kushirikiana na yeye. Haleluya. Kama mwaka huu Mungu ameopen kazi, amekupatia kazi 2,000, 2,000, 3, 4,000, 5,000, mwaka kesho Mungu kuna uwezekano afanye double katika utukufu wa jina lake. Kama mwaka huu Mungu amekupa kazi, pia mwaka kesho anaweza leta kazi kubwa.